Ni kwa nini baba alikubali kuweza kufanya na Rais Ruto? Baba aliamini ya kwamba alivyomsupport Mwai Kibaki 22,000, ya kwamba Mwai Kibaki atasimama na yeye na iheshimu ile hadhi yake kama aliyepigana kuwapatia Wakenya haki. Walichofanya ni wakamdhalilisha na wakampeleka hadhi yake chini, na akapigania 27,000, na Mwenyezi Mungu na watu wote waloko Kenya anajua ni nani alishinda 2027, 2007. Everybody knows ya kwamba Raila won the elections in 2007. Hands down. Wakaenda wakaiba kura na ikakuja maneno ya nusu mkate, na katika hile pia walimfanyia frustration sana. Ikawa wanaongea na watu wa serikali wa chini akiwa prime minister ili wamfrustrate. Mnakumbuka siku moja alivyoenda akisema kuna nusu carpet, hakuna hata choo. Eti huyo alikuwa prime minister yenye wao walikuwa wanasema eti wametupatia prime minister. Wakatupatia prime minister bila kutupatia yale silaha ya kutumia kama prime minister, kwa sababu wanajua yeye ni mtu wa kubadilisha nchi. Na hii barabara mnaona Nairobi leo, hizi nafasi zilizoko hapa leo ni kwa sababu ya Raila Baba Amolo, kwa sababu alikuwa amesimama na haki ya watu. Aliangalia ya kwamba ile barabara kwenda Thika yote ile na ile Lang'ata Road, ya kwamba isingekuwa kufanywa dual vile ilivyo leo, ya kwamba leo ingelikuwa mtu anatoka Thika kufika Nairobi ni masaa 6. Na baba, ukitaka kujua kwa nini alikuwa anapigwa vita, unaangalia ya kwamba baba alivyochukua usukani na alivyochukua hiyo kiti ya minister ya barabara, alikuwa angalii left na right, alikuwa na lengo ya kunyoosha nchi. Na mnakumbuka alivyovunja manyumba, alibomoa yale manyumba yalikuwa yamejengwa yaliyoibiwa barabara ya serikali, akayabomoa yote, na leo ndio maana tuko na maizo barabara. Wakaona huyu ni visionary leader na huyu anaenda kuchange Kenya. Wakajaribu na wakajaribu kumsukuma, akapambana nao. Mnajua ilivyofanyika 2012. Mnajua tena akakuja akafanya friendship na Rais Uhuru Kenyatta, akadanganywa ya kwamba kwa uhakika sasa maadamu serikali inamsupport na Central inamsupport, ya kwamba ako na uhakika wa kushinda. Na Raila kwa sababu alikuwa anachukuaga namba 2 always, na ukiangalia alikuwa anachukuaga na anakaribiaga namba 1 sana, hata wakati ile alikuwa anashindwa. Alivyojua sasa ameungana na mpaka mwishowe akajisahau, akafikiri yeye mwenyewe ni rais. Watu wa ODM na watu wote wa Kenya walikuwa wanashangaa ni jambo gani inaendelea kwa nchi. Tuko na rais wawili ama ni rais mmoja? Rais alikuwa deputy president asiyekuwa na heshima, na mheshimu rais kwa kufanya mambo mengine chini chini na kupatia rais ultimatum na kila wakati kuombaomba senti ili asipopewa ni maneno ya kuleta maneno ya betrayal tu. Mnanielewa vizuri? Sasa rais mpaka hata hiyo maneno ilikuwa na mstress, anashindwa afanyaje, kwa sababu rais ana kitu moja yenye baba anamwambia, mimi naambia ukweli, rais ni mtu wa kusimama na marafiki. Hiyo ni karakta yake. You cannot take that out of President William Ruto. President William Ruto is either with you or not with you. He can't be both. And Baba Raila Amolo Odinga told me that. Now rais alivyoona Rigathi amesimama naye kidogo, na yeye hata kumpa hizo kura, rais alijitafutia mwenyewe, na mnajua ya kwamba aliyekuwa inasemekana atakuwa deputy ilikuwa ni nani? Kindiki. Rais akashindwa afanyaje huyu mtu, na kutaka kuonekana ya kuwa anamsukuma huyu mtu. Huyu mtu ikafika aliwachiwa power mingi, akadhani yeye ni rais, akaanza kupatia rais ultimatum na akiomba pesa nyingi, na akaenda sasa anaanza kuvuruga serikali ya rais. Kumbe kuna msemo mmoja inasema katika Wasomali ya kwamba ukienda kuomba msichana, umeenda kwa nyumba kuomba msichana, umeenda kule ukapata mama ya msichana ni very beautiful. Wewe umeenda kwa ile nyumba, badala uangalie msichana na ile iliyokuleta pale, na huyo msichana uongelee masuala yake, wewe macho yako inashinda hata kuangalia msichana, wewe unaangalia mama tu. All your eyes are on the wife of the mother of the daughter. Sasa Riggy G amepatiwa deputy president, badala akimbilie na hiyo deputy president yake na tembe tembe mzuri, yeye sasa anaangalia kwamba kumbe hii kiti naweza ichukua. Me, I'm interested in the big seat. Sasa hapo ndio unga ukazidi maji. Hapo sasa rais akasukumwa na wabunge wa Central, wakawa wanamsukuma kwa sababu huyu jamaa kila wakati alikuwa na wa-extort akiwasumbua, wakasema tafadhali tuachie huyu jamaa ametusumbua sana. Sasa rais hata hakumtoa, ni wabunge.